Zangu waandishi wa habari, pia siku ya jana ilikuwa ni majira ya saa 4 asubuhi katika eneo la kwenye kivuko kinachotoka Busisi kwenda Kigongo Feri, majira ya saa 4, wakati kivuko hicho kikiwa kiko ziwani kinaelekea upande wa Kigongo Feri, kuna mtu mmoja wa jinsia ya kiume aliyevalia suruali na koti ambaye jina lake halijafahamika alionekana akiwa anaruka kwenye usafiri huu wa boti na kujirusha kwenye ziwa. Akitoka kwenye kivuko akaruka ziwani na kuangukia ziwani. Aliyemuona mtu huyo ambaye alikuwa ni abiria, aliyemuona ni captain, na captain baada ya kuona tukio hilo walijitahidi kuona namna ya kumuokoa yule mtu ambaye baada ya kutumbukia kwenye maji alizama. Kwa hiyo taarifa zilitolewa katika vituo vyetu vya polisi ili ufuatiliaji uweze kufanyika zaidi. Mpaka sasa huyo mtu hajafahamika jina lake, na taarifa zimeshatolewa kwenye fukwe zote upande wa Sengerema na upande wa huku Misungwi na wilaya ya Nyamagana, ili mwili wa mtu ukionekana ziwani waweze kutoa taarifa ili aweze kujulikana ni nani. Lakini kupitia tukio hilo nichukue nafasi hii kutoa tahadhari kwa watu wanaotumia kivuko wanapomuona mtu yoyote ambaye anafanya maandalizi au yuko katika namna ambayo haieleweki, anaweza akahatarisha usalama wake, basi wanawajibika kutoa taarifa. Lakini pia endapo mtu yoyote ataonekana, kwa sababu siku zimeenda sasa, akiwa mwili wake una uko sehemu ambayo ipo ziwani kule, atoe taarifa ili tuweze kufanya uchunguzi zaidi.